Eyo eyo, mambo vipi? Fajetu wa Fety Media, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa, lakini kama uko poa kiafya na kiuchumi, basi twende kuomba Mungu aendelee kutubless to recover, ili turudi katika hali zetu za kawaida kabisa. Na pia nikumbushe tu kusubscribe na kuturn on notification. Kama hujafanya hivyo vitu, basi vifanye hivi sasa hivi ili usiwe mtu wa kupitwa pitwa na habari zetu moto moto ambazo tunakuwa tunaziachia hapa Fety Media. Na kwa wewe ambaye ungependa kushare links kwa marafiki na nini na nini, cha msingi na YouTube ka copy link pale, share kwenye magroup mbalimbali na wenyewe wapate kujua ni kipi au kitu gani ambacho kwa kinaendelea huku Fety Media. Swala kubwa ambalo nimekuletea leo ni kuhusiana na wasanii wakubwa wawili ambao kumetokea mambo makubwa kati yao ambayo yanatikisa mitandao ya kijamii, yametikisa Tanzania na East Africa kwa ujumla. You know what? Diamond na Marioo. Nikumbushe pia huwa sio peke yangu, niko na mwenzangu ambaye atakwenda kuzungumzia sakata hii kubwa ambayo limetikisa mitandao ya kijamii kwa sasa hivi, na ukiangalia sasa hivi watu wapo katika somo zao, so unakuta kama wanakuwa na hivyo yani. Kwa hiyo cha msingi tufuatana nasi kwenda kujua kikubwa zaidi au kiundani zaidi kuhusiana na habari hii kubwa ambayo inawahusu masuperstar wawili kutoka Tanzania katika industry ya Bongo Flava. Niko na mwenzangu atakwenda kujitambulisha anaitwa nani, and then atakwenda kukuambia kitu ambacho unatakiwa kukifanya bila kusahau kabisa kabla ya kuendelea na habari hii ambayo tunakuletea siku ya leo. Bro, mambo vipi?
Ah, poa poa, vipi mzee?
Fresh fresh. Kwa mtu ambaye anakufuatia sasa hivi angependa kujua unaitwa nani na vile vile wakumbushe kile kitu ambacho cha muhimu always ambacho unatakiwa kukifanya kama bado hawajakifanya.
Okay, mimi naitwa Junior Austin, ni mdau wa masuala ya burudani, sanaa. Kikubwa tu kwa mtazamaji wa Fety Media nataka nimkumbushe kama bado hajasubscribe, wa subscribe hapo chini, atabonyeza maandishi mekundu na pia alama ya kengele itamjia ili aweze kuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari zetu, na pia akibonyeza alama ya kengele itamrahisishia kwa uharaka zaidi, kwa sababu atakuwa mtu wa kwanza zaidi kupata habari pindi tu anapowasha data zinamjia pale. Yani kama ujumbe hivi, kama message inavyoingia.
Bana, mdau wa masuala haya ya music, najua nawafahamu vijana wetu wawili wa kwenye industry ambao wanapeperusha vizuri kabisa bendera ya Tanzania. Hapa ninamzungumzia Diamond Platnumz na Marioo. Yeah, nadhani unamjua Marioo.
Ya, namjua na nakutana naye sana tu.
Okay, kwa upande wa Marioo pengine una jambo gani la kuzungumzia kuhusiana na muziki wake ambao anaufanya? Na tukiangalia hapa karibuni ni amekuwa mtu wa kuachia sana sana mapiano, ndio imekuwa on trending, yani ni muziki ambao nisema anaupenda sana kufanya kwa sasa.
Marioo anakuwa anafanya vizuri pamoja na kwamba anaimba mapiano, lakini anaimba mapiano kwa staili ya Bongo Flava. Tofauti na wanavyoimba Sauzi. Ushaona, ukisikiza muziki wa mapiano wa Sauzi wenyewe wanaangalia vibe tu, lakini Marioo anazingatia kila kitu na uandishi, sauti, hata mwenyewe na imani mwenyewe shahidi nyimbo zake hata unavyozisikiliza.
Lakini umesema kwamba Marioo ni mtu ambaye anaimba mapiano lakini ambaye anazingatia ubongo flavor. And that means kwamba kuna wasanii wengine ambao wako bongo lakini hawazingatii vitu, wanazingatia vibe.
Yeah, nyingi sana wapo. Wapo wengi sana lakini jamaa anazingatia hicho kila kitu, na ndio maana ukisikiza nyimbo zake hata kama ni ya mapiano ila zina ujumbe, na ndio maana zinakuwa zinaenda sana.
Na pengine unadhani kwa nini vijana wengi wa sasa hivi wamekuwa wakitoa sana nyimbo za mapiano? Unadhani sababu ipi ambayo imewafanya wao walogeke na muziki huu wa mapiano?
Unajua saizi asilimia nyingi sana ni watu wamekuwa ni watu wanaopenda starehe, ushaona. Ya kizazi cha sasa unakuta hata mtoto mdogo anaingia disco. Kwa hiyo ni ngoma ambazo zinakuwa zinarusha sana watu disco. Kwa hiyo na msanii kazi yake, naweza nikasema ofisi yake ni klabu. Ushaona, anavyoenda klabu anakuta watu wanaruka hivi na hivi, anajua kumbe huu muziki ndio unaopendwa, tofauti na ile mtu anakuta anaimba tu, watu wamesimama tu, ushaona. Na wenyewe wanapenda vibe, unapopata vibe vile, unaona wanaenda makameramani ili wachukue matukio, wanajiongezea baadhi ya vitu.
Pengine una jambo gani la kuzungumzia kuhusiana na huu muziki wa mapiano kwa upande wako, kwa unavyoona, pengine una sehemu ambayo unatupeleka au ndio unazidi kutudidimizia muziki wetu wa Bongo Flava?
Muziki wa mapiano hauwezi ukatupotezea muziki wa Bongo Flava, kwa sababu muziki wa Bongo Flava upo tangia kitambo sana. Tunaona kuna kipindi wasanii walikuwa wanatoa sana mapiano, lakini wakina Diamond ya mapiano, lakini sasa ukiangalia sasa Diamond hata muziki wa Bongo Flava anapiga, mapiano anapiga. Wasanii wengi sana, na wale wasanii wakongwe naona hawajabezi sana katika mapiano, ila mapiano yameweka kama ziada tu, ushaona. Yeah, kwa hiyo muziki wa Bongo Flava kusema utadidimia itakuwa ni vigumu, kwa sababu wale ambao wanaipeperusha bendera bado wanaendelea nao.
Lakini pia kwa upande huu wa Diamond Platnumz tumeona ni mtu ambaye alikuwa amekuja moto sana na masuala ya mapiano, akiangalia collaboration anazozifanya au nyimbo zake tu binafsi na nini, kuwashirikisha watu na nini, huwa alikuwa anatumia mapiano. Lakini kwa sasa hivi kidogo tumeona amemove, Tunaona kuna Zuena, kuna Yatapita, kwa tunarudi pale pale kwenye mziki wetu wa Bongo Flava. Kwa upande wa Marioo unazungumziaje? Maana tukiangalia way back yuko ni mtu alikuwa anatoa nyimbo kali sana za mapenzi na nini, lakini ziko katika staili fulani ya nini ya kibongo Flava, lakini nao tumeona amechange sana, amestick sana kwenye bongo, kwenye amapiano. Why?
Lakini Bongo Flava bado anatoa. Ukiangalia nyimbo aliyoimba na Alikiba kwenye albamu yake ya sio mapiano. Japokuwa asilimia nyingi ya mapiano zipo mule, kuna ile ameimba na Ozu nyingi sana, lakini ila bado mziki wa Bongo Flava una heshima yake, kwa sababu pindi unapofanyika tu unakuwa na trend, na ukiangalia mziki unashika namba 1 on trend. Ukiangalia nyimbo ya Harmonize ile hiyo inaitwaje, Single Again, si unaona inavyotikisa, ni Bongo Flava halisi.
Okay, like pia watu, kuna baadhi ya watu wamejitokeza na pia watu wake wa karibu wanakwambia the king of amapiano ni Marioo. Kwa upande wako unaichukuliaje swala, ni Lil kweli ni king of amapiano Tanzania au kuna mambo ya kujipendeleaga wale machawa wanasema?
Wasanii kila mtu ujue anaongea lake, lakini ukiangalia Harmonize ndo ameanza, naweza nikasema ni mtu japokuwa sio wa kwanza yeye, lakini kwa wale watu maarufu sana yeye ndo alikuwa wa kwanza na aliumudu.
Nyimbo gani ya kwanza ambayo nakumbuka Harmonize ambayo alikuwa ndo amapiano yake ya kwanza?
Kama sikosei ilikuwa Sandakalawe ile. Kama sio Sandakalawe anajikosha.
Lakini mimi nadhani alianza na nini ndugu yetu Marioo na Sho Madjozi kutoka South Africa na nini amapiano, then wengine wakafuata.
Hapana, kwanza Marioo alianza Harmonize. Hizi ngoma za Harmonize ni za kitambo, na kwa hapa kibongo bongo mtu ambaye alianzisha ni yule anamuita Damian So, kama unamjua. Ya Damian So ndo alianzisha ule muziki wa mapiano kwa hapa kibongo bongo, na ngoma yake ile Mapopo ilitrendi sana.
Okay, tukiachana na masuala ya mapiano na nini, lakini tumeona kwa sasa hivi ndugu yetu yuko so hot. Yaani nikizungumzia so hot hapa bwana, juzi kuna picha ambayo imetrend sana katika mitandao ya kijamii, wameicapture kule kuhusiana na ndugu yetu huyu Marioo kumpita streams kule Boomplay, ndugu yetu msanii mkubwa sana Tanzania Diamond Platnumz. Kwa upande wako unavyomuona Marioo stage alofika, anastahili au ndo kuna vitu ambavyo vinakuwa vinawabeba?
Ya anastahili. Ukiangalia Marioo ni msanii ambaye yani naweza nikasema anafanya vizuri na anapendwa mtaani. Ya, afu Marioo amefanya makubwa mengi sana. Ukiangalia kuna kipindi hata Davido mwenyewe alimfollow. Ushaona? Davido kamfollow, lakini ninachojua kwamba wasanii wengi sana waga wanafuata wasanii wa Nigeria, lakini msanii wa Nigeria mpaka kamuelewa mbongo ni kitu kikubwa.
Kwa upande wako tunaona like sasa Marioo pia na Diamond they are the same, yani wako sawa katika masuala zima la muziki wao.
Amna hapo sawa, Diamond ana nafasi yake, Marioo ana nafasi yake, lakini akiendelea kukaza Marioo atafika mbali zaidi ya hapo.
Kwa hiyo hutaki kutumia hizo streams kumeasure uwezo wao.
Sitaki kutumia kwa sababu hizo ni inaweza tu katokea tu kesho Diamond akawa na upepo naye akampita. Ushaona? Kesho kutwa Marioo tena akawa na upepo akampita. Hivyo ni vitu ambavyo vinaenda na upepo. Ila sio kwamba mtu anavyokuwa na steam nyingi ndio kwamba yeye ndo mkali, hapana.
Kwa bado wewe hujalikubali kutokana na streams, sio kwamba ndio ukubwa wa msanii, bado unakubali Mondi yuko on top.
Yeah, Diamond ana nafasi yake. Diamond ni msanii mkubwa sana. Yeah, Diamond ni msanii mkubwa sana. Ana nafasi yake. Sio Tanzania tu bali katika Afrika.
Okay, basi mimi nikushukuru sana. Okay, na wewe mfuatiliaji wa Fety Media, kama na lolote kuhusiana na habari kubwa ambayo imetrend kwa mtandao wa kijamii na ambayo tumezungumzia hapa sasa hivi kuhusiana na Marioo Computer Streams, Diamond Platnumz huko Boomplay. Ehe, achia lolote pale, maana kuna wengi sana wanakuambia hapana, Diamond muda wake umepita na nini. Kwa hiyo nadhani una jambo lako ambalo ungependa kushare na sisi, drop your comment there, tutakuwa tunalipitia siku moja moja. Kama umesahau kusubscribe, subscribe na kutani on notification. Fety Media, better for life. Asante.